Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa maagizo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kuanza kuyapanga na kuanza utekelezaji wa mashamba yaliyopo Arumeru mkoani Arusha ambayo awali yalikuwa yanafanya kazi na kuajiri zaidi ya vijana 4,000 ambapo kwa sasa yamegeuka kuwa vichaka vya uhalifu. Bashe ametoa kauli hiyo wakati ulipofanyika mkutano mkuu wa 15 wa mwaka wa biashara ya kilimo cha mboga mboga na matunda ulioandaliwa na asasi kilele ya sekta binafsi inayojishughulisha na kuendeleza horticulture nchini TAHA.
Kama mkoa tulikaa na TAHA tukaweka andiko. Leo takriban miezi zaidi ya minne mitano, lakini hakuna feedback yoyote. Tungeomba sana tusaidiwe, kwa sababu sisi yale mashamba yalikuwa yanatoa ajira zaidi ya 4,000 mpaka 5,000. Ukitizama average size ya dependence ya mtu mmoja aliyeajiriwa kutokana na sensa 2012 ni takriban watu 10 hivi. Kwa hiyo manake watu waliokuwa wanategemea maisha yao kwenye eneo hili ni wengi, na sisi ile si kwa sababu tu ya ajira zile, sisi kwetu ina element ya ulinzi, usalama na stability. Mwisho ni waombe TAHA ili liwe tukio la kila mwaka sasa, tuwe consistent ili kila mwaka tuweze kujadiliana na kutoka na mikakati ya kuendeleza sekta.
Mkoa wa Arusha ulikuwa unachangamshwa sana na mashamba ya maua na mboga mboga ambayo yamekuwa yanatoa mchango mkubwa sana kwenye ajira, kwenye pato la serikali na masuala ya maendeleo kwa ujumla. Tunafahamu kwamba yako baadhi ya mashamba ambayo yalichukua mkopo kutoka TIB na BOT, kuna mengine yalidefault, yalishindwa kulipa. Sisi ombi letu ni kwamba serikali iangalie namna ya kuifufua hiyo sekta na hayo mashamba, hata kama kuna wawekezaji ambao wameshindwa kuwekeza, basi badala ya kwenda kulima mahindi na kwenda kuwaweka watu wengine ambao wahusiana na sekta ya horticulture, watafutwa wawekezaji wengine ambao watakuja kufanya shughuli zinazohusiana na horticulture, ili mwisho wa siku tuweze kurejesha zile ajira zaidi ya 4,000 ambazo zimepotea, tuweze kuongeza pato la serikali kwa watu wetu, na mwisho wa siku thamani yako ya uwaziri kwetu iendelee kuongezeka, maana sisi watu wa Arusha tuna matumaini makubwa sana. Ukitoa Tanzanite, ukitoa utalii, tunategemea zaidi horticulture, japokuwa inafanyika kwa kiwango kikubwa kwenye upande wa Arumeru, lakini Arumeru nzima inategemea pia jiji la Arusha kwenye wapo wake.
Building a better tomorrow haiwezi kujengwa na miaka 60 na miaka 70 na miaka 80. A better tomorrow ya nchi hii itajengwa na age group ya 40 kushuka chini, na hawa ni youth na tunataka waende kwenye kilimo. Matatizo yao ni nini? Moja ni mtaji, si ndio ukweli jamani? Mbili, access to land, si ndio jamani? Lakini tatu ni teknolojia, si ndio jamani? Investment ya technology. Nne, access to markets. Sasa tutafanya nini? Building a better tomorrow will be a project, not a program. Itakuwa ni nini? A project. Na sisi wizara tutatenga fedha, na nimeshawaambia wenzangu wizarani, mwaka kesho tutatenga fedha kwenye budget minimum of 5 billion shilling ya kuanzia tutaweka, na nitawaombeni development partners come together, let's put money together. What are we going to do? Tuta develop agricultural parks. Agricultural parks ambapo tutaangalia eneo, tutafanya soil analysis, tutapeleka infrastructure ya maji, tutapeleka roads kama hakuna, we will put everything, na tutaweka block farms ambazo tutawakabidhi vijana ambao watakuwa recruited kwa a special program na ambao watawekewa vigezo vya kupatikana, ambao wana passion na kilimo wataenda kulima katika hayo maeneo, na sisi tutapeleka fedha na tutawaomba DPs, njooni mtuletee fedha, tuchange pamoja, sisi wizara tunaweka ili tuwapatie mitaji hao vijana. Tutawapa land, kama inahitaji irrigation tutaweka mfumo wa umwagiliaji kwenye hilo eneo, tutawasaidia the best practice ya kilimo, tutawasaidia mbegu bora, kama inahitaji fertilizer tutawapa ili wazalishe, halafu tutawaunganisha na soko ambalo litakuwepo. Kwa hiyo tutasema kama tunalima carrot, tutasema kwamba karoti hii inalimwa Arusha, mteja ni nani kama off-taker, na hawa vijana watapelekwa. Na hii tutashirikiana pamoja na serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa, tutakubaliana maeneo ya kuwekeza. Na kwa kuanza, Tutaanza na haya mashamba ambayo Mongella ameyasema na ndugu yangu Mrisho ameyasema. Na mimi nataka tu nikuombe RC, kesho ita kamati yako ya ulinzi na mkoa, ita TAHA na whoever is involved, sawa? Nendeni mkaanze kuyapanga hayo mashamba, nendeni mkasafishe, hao JKT Suma wenyewe waendelee kulinda mashamba hayo, yaanzieni kuyatengenezea program, leteni wizarani tuanze kutekeleza. Wakati mambo ya kujadiliana serikalini tunaendelea kuyafanya, lakini yawe productive, hayawezi kuendelea kuwa vichaka vya uhalifu. It's very bad kwamba shamba lilikuwa linazalisha green beans leo limegeuka kichaka just because tu Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha hatujakubaliana iweje na nini. Sasa wakati tunaendelea sisi na yale mambo ya kuandikiana madokezo na mikutano, wewe na mkoa nenda kayatambue, wekeni program, na nimeona proposal yenu, anzeni kutengeneza blocks za at least 50 acres. Na nyinyi, na mimi sikutarajia RC uniletee, nimewatengea vijana eka moja moja. Unajua problem iliyoko serikalini, ukizungumzia kuwatoa watu kwenye umaskini, sisi ndio tuna create umaskini. Yaani ukimgawia mtu ardhi unaanza kumpa eka moja. Wewe nani kakwambia kwamba kilimo is related na udogo udogo? Wekeni angalau blocks za 50 acres, kama mtaweka vijana ni watano, 10 kwenye hilo eneo, wapangeni. Kama kuna private sector they want to put money, let them come, tutawapa long term leasing. Ownership itabaki kwa ya serikali, lakini we will have an arrangement ambayo itakuwa proper. Kwa hiyo kaanze mzee, angalau pasafishwe na mje na mpango, hilo tuweze kufanya. Na DCD wakati tunaendelea na yale mikutano kule, sawa, hii program ya mkoa wa Arusha kuanza kuyapangia utekelezaji wa haya mashamba isisimame, kwa sababu hatuwezi kuendelea kusubiri. Leo miaka miwili tunajadiliana within the government, hatuna solution. Kwa hiyo we should start.
Ambayo ni takriban mikoa 25. Tuna jumla ya wanachama 720 na muundo wa wanachama wetu uko katika makundi makubwa matatu. Tuna wanachama wakubwa, tuna wanachama wadogo, lakini vile vile tuna watoa huduma mbalimbali katika minyororo ya thamani ya sekta hii ya horticulture. Kwa hiyo leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio muhimu ambalo linahusiana na hili sambamba na majadiliano ya kina ni kuzindua mkakati wa miaka 5 wa utekelezaji wa TAHA katika kuendeleza na kuitangaza tasnia ya horticulture nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Erasto Gaspar Ngole, ni mkulima kutoka mkoa wa Njombe, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Shikamoo Parachichi Company Limited ambayo makao yake makuu ipo mjini Njombe. Cha kwanza mimi nampongeza Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, kwa maono yake, kwa sababu hotuba yake imesheheni maono. Hotuba yake kama itatafsiriwa kwa vitendo, hotuba ya Mheshimiwa Waziri inaonyesha kabisa ni waziri ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hajakosea kumpa wizara. Nimemwona waziri kijana, waziri mwenye maono, waziri anayeweza kutupeleka wakulima wa nchi hii mbali. Kwa hiyo mimi kauli yangu kwa yale maelezo yake kwamba maeneo yaliyoachwa wazi yametelekezwa hasa hapa mkoani Arusha yachukuliwe na serikali ya mkoa, wapewe vijana kwa ajili ya kuendeleza kilimo na shughuli zingine za mikono. Ninampongeza waziri, amefanya jambo zuri, na hiyo itafungua fursa kubwa kwa vijana wenye nia ya kufanya kazi mkoani Arusha kwenda kujichukulia ardhi kwa ajili ya shughuli zao na kwa maslahi ya vizazi vilivyopo na vile vinavyokuja.